السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulizungumza katika kikao chetu cha jana ushikano wa umma, ili tuone ikhtilafu ya umma. Tukazungumza katika muhadhara wa jana, na yote yakilenga umoja wa umma, ushikamano wake kwa mujibu wa Qur'ani yetu tukufu. Tukasema baada ya ushikamano wa umma kuna na ikhtilafu za umma, kukhtalifiana kwa umma. Muhadhara ukakoma ulipokoma, lakini tukiunganisha aya tukufu za Qur'ani, al-ayatul Qur'aniyya wal ahadithu nabawiyya, na hadithi za Mtume, akadat, zote zimetilia nguvu aya na ahadithi ala wahdati al-ummati al-islamiyya, zimetilia nguvu juu ya umoja wa umma wa Kiislamu fi mawadhi'a adidatan, kwenye sehemu nyingi sana, sehemu nyingi za Qur'ani na sehemu nyingi katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimetilia nguvu sana umoja wa umma. Kwa hivyo moja ni katika aya tulizozitafsiri jana, kama aya hii, wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Hii ni 53 Suratul Mu'minun. Kuna na wa ana rabbukum fa'budun, kama tulivyozifafanua aya mbili hizi. Tayib, waqad wassa Allahu al-ummata al-islamiyya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuhusia umma wa Kiislamu bil wasatiyya. Wasatiyya, wasatiyya si ukiukaji wa mpaka wa jambo kupita kiasi, ama ulegevu ukaharibu. Mfano, wasatiyatu hadhihi al-umma, huu wasatia wa umma huu unavyotakana kama hutoi mpaka ukakeuka mpaka ukaambiwa ni mtu wa israfu, na huzuii mpaka ukaambiwa ni bakhili. Kwa hivyo msimamo wa kati na kati, hutoi mpaka ukaitwa ni musrif, huzuii mpaka ikaitwa ni nani? Ni bakhili. Sikiliza vizuri sana. Tayib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ameleta wasfu huo, asema hivi: wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, ndio hivyo tumewafanya umma bora wakati na kati. Kusudio la kusema umma wakati na kati, mfano kwenye dua, nitapiga tena mfano kwenye dua, hupigi kelele katika kuomba ikawa mikelele kabasi kitu kwa huruma, wala hunyamazi kabisa ukawa hujisikii. Kwa hivyo msimamo wakati ni kuomba kwa kiasi wajisikia wewe mwenyewe. Sikia vizuri sana, maana kwenye mfano kuna watu waungwana wakisema kina fulani upinga dua, kina Bahero hawataki kuomba dua. Si masala hatutaki kuomba dua.
Ni hivi, msimamo wa kati na kati sio kwamba kuunyamaze kimya hata hujisikii unalolisema, wala usipige mikele mpaka msikiti huvundika. Hiyo ni Qurani tukufu, si bahero la senene. Zipunguze hizo ulizonazo katika moyo wako kwenye chuki. Hiyo ndio kadhalika, ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaan ala nnasi wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida. Tayib. Wa wasafaha bil afdaliya, pia Mwenyezi Mungu ameusifu umma huu kwa ubora wa afdhalia. Mwenyezi Mungu akausifu huu umma kwa uafdhalia, tena ubora ile kusema bil khairi, akausifu kwa ubora hii wa khairi. Fi haqqi qauli llahi ta'ala 143 suratu Al-Imran, kuntum khaira umma, nyinyi mumekuwa umma bora, ukhrijat linnas, mulotolewa kwa watu. Lipi lililowafanya bora kutolewa kwa watu? Ta'muruna bil ma'rufi, muamrishana mema, watanhauna 'anil munkar, na mwakatazana maovu. Ni Mwenyezi Mungu kwa usifu umma huu. Intabi. Wa wasafaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umma huu akausifu Mtume sallallahu alaihi wasallam biannaha ummatun wahida, kwa kuwa ni umma mmoja. Lengo jana tulilizungumza kwenye Qur'ani, pana aya za kuthibitisha umoja, ushikano wa umma huu. Kisha mbona kuna na tofauti ya umma huu? Tukasema huo ushikano wa umma huu ndio huu muhadhara tunaounga. Kisha tutaangalia na tofauti ya umma huu. Fikihi hapo imezungumza vipi kuhusu kutofautiana? Twende taratibu taratibu. Wakad istamala rasulu sallallahu alaihi wasallam alkalima, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekitumia kilma cha ummati. Shuf, ummati, umma wangu, fi ahaditha kathira, katika hadithi nyingi sana. Lidalalati ala atba'ihi, Mtume kutumia ahadithi zile za kusema umma wangu kukusudia wafuasi wake, waumini waloamini risala yake, risala ya Mtume. Wa kulli muslimina, akakusudia na Waislamu wote, fi kulli zamanin wa makan, katika kila zama na katika kila pahala. Wakusudiwa kina nani? Hum atba'uhu wa hum ummatuhu, wao ni wafuasi wake na wao ni umma wake, umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib. Kama stamala sallallahu alayhi wasallam, kama jinsi Mtume alivyotumia ummatal muslimin, lahi ummatal muslimin, katumia kilima hiko ummatal muslimin. Wa awsa sallallahu alayhi wasallam, akahusia Mtume rehma na amani zimshike yeye, ashabahu, kuhusia masahaba zake, bilmuhafadhati ala wahdatihim, kuhifadhi umoja wao. Kwa hivyo ina maana Mtume amehusia watu wawe kitu kimoja. Tabia. Wa wassa alfurqata bilkufri, akahusia farakano kwa ukafiri, kwamba farakano kwa ukafiri, kalisifu hivyo. Faqala, akasema hivi Mtume, la tarji'u ba'di kuffara, musirudi baada yangu mimi kuwa makafiri. Yadhribu ba'dukum riqaba ba'd, ikawa baadhi yenu hukata shingo za baadhi, au kwa maana nyinyi kwa nyinyi mukawa mwapigana. Kadi usia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib. Al-Imamu Muslim fi sahihihi, kwa maana Sahihu Muslim, an Abi Hurairata, hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu asema, qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema. Asemaje Mtume? Asema, inna Allaha yardha lakum thalatha wa yakrahu lakum thalatha, Mwenyezi Mungu Atukia kwenu mambo matatu na aridhika na mambo matatu kwenu. Pana mambo matatu Mungu yamridhi kwenu, na pana mambo matatu Mungu ayatukia kwenu. Kwa hivyo kwetu sisi waja wa Mungu pana mambo matatu Mungu yamridhisha na pana mambo matatu Mungu yantukiza. Bila shaka yanayomridhisha Mungu ukiyafanya atakuridhisha uridhike duniani na akhera. Yanayontukiza Mungu ukiyatenda, basi huwezi kupata saada, furaha ya duniani na akhera. Bila shaka mimi nitakuwa na hamu nitake kuwajua matatu yanayomridhi Mungu, pia matatu yanayontukiza Mungu, ili yale matatu yanayontukiza Mungu nijiepushe nayo nisipate ghadhabu za Mungu, na yale matatu yanayomridhi Mungu niyashikamane nao ili mpate pendo la Mungu. Lipi na lipi na lipi? Inna Allaha yardha lakum, hakika Mungu aridhika na nyinyi, an ta'buduhu, mumwabudu nyinyi, wala tushriku bihi shay'an, wala musinshirikishe na kitu chochote. La kwanza hilo, mumwabudu yeye peke yake, moja, musinshirikishe na kitu chochote. Hili lamridhisha sana Mungu. Kwa hivyo yule anayemwabudu Mungu akata ushirikina kwa namna zake zote, ana radhi za Mungu, Mungu aridhika na yeye. Wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an, na aridhika Mungu mushikamane na kamba yake nyote, kamba ya Mungu nyote, na imetafsiriwa kamba ya Mungu kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo aridhika Mwenyezi Mungu mushikamane na kitabu chake, aridhika, lishike hilo. Wala tafarraqu, wala musifarikane, lamridhi Mwenyezi Mungu. Tayib, wayakrahu lakum, wayakrahu lakum, na atukia kwenu, qila waqala, kumesemwa, amesema. Kila kumesemwa, kwasemekana hivyo. Na hizo ndizo tulizo nazo hususan kwenye siku zetu hizi. Samahani na masala kila kumesemwa, kwasemekana, amesema, mno hili kwa wanawake. Lakini sasa ima wanaume wamewashinda wanawake kwa kila wakala, ama wako sawa. Na si tukano, ukilitukua ni yale yako uliyoko kwenye moyo wako kwangu. Safi hapo. Kila wakala sasa imekuwa kwa wanaume sana, na mwanamume hafai kila kala kila, hausi mambo ya mwanamume. Mwanamume ni kala fulani fulani amesema kadhaa kadhaa kadhaa, aitwe aulize, mupambane kwa ngumi, mpambane kwa zito, kisha mnapatana kana wanaume, kazi inasonga mbele. Ndivyo jinsi walivyokuwa. Lakini kila kumesema anasemekana we mwanamume kweli? Hili lantukiza Mungu. Mungu apendi kila wakala. Mungu apenda ikiwa kila kumesemekana kwa ushuhuda uliosemekana. Qala, amesema kwa ushuhuda, amesema ili kupatikane hukumu. Kama mpahala pataka kuchengezwa pachengezwe. Ndivyo Uislamu unavyotufundisha. Kumbe lamridhisha Mwenyezi Mungu, la lamtukiza Mwenyezi Mungu. Wa kathrata sual, na masuala mengi, masuala mengi yasiyokuwa na msingi, kwa sababu suala nusu elimu, yafaa watu waulizane. Mafhumu? Hata tumeambiwa la yastahi linsanu bima la ya'lamu an yaqula la a'lam, hauni haya mwanadamu kwa asilolijua kusema silijui. Alilmu thalathun, elimu tatu. Kitabu natiqun, ni kitabu kikitemka Qur'ani. Wasunnatu madhiya, na sunna ikipita kwenye jambo. Wala adri, na kusema sijui. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wasomi ikiwa hamujui. Kwa hivyo la kuulizana liko, na suala nusu ya elimu.
Kwa hivyo someni muelimike kupitia kwa kuuliza. Mbona kuuliza kwingi kwa kuuliza kwantukiza Mungu masuala yasiokuwa na maana, masuala yasiokuwa na kitwa na miguu, masuala kupotezeana wakati, masuala ya uwinadi na ujauri. Kama mfano, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Mwenyezi Mungu anawaamrisha nyinyi kuchinja ng'ombe kwa wale Bani Israeli. Ilikuwa kuambiwa Mungu anawaamrisha nyinyi kuchinja ng'ombe, litakiwalo kufanywa jambo gani Waislamu waheshimiwa? Litakiwalo kufanywa kushikwa ng'ombe akafanywaje? Akachinjwa. Lakini ukiangalia mfululizo wa masuala ya uinadi na ujeuri, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, qalu, wakasema waungwana hao wa majauri, atatakhidhuna huzwa, watufanyia shere. Sasa ambiwa Mtume, umeambiwa tinda ng'ombe, alonena ni mtume, mtume wao si Mtume Muhammad, watufanyia shere? Akajibu, a'udhu billahi an akuna minal jahilin, najilinda kwa Mungu kuwa miongoni mwa watu wapumbavu. Kumbe wale watu wa kupenda shere shere sana watu wapumbavu kwa lugha ya Qur'an. Sasa ikiwa kuna watu ambao wapenda sana mambo ya shere shere le kana watu wa kwetu kule, watu wa kwetu, basi na wapache habari ya kuwa mwenye kupenda shere sana ho ni mpumbavu. Lugha ya nini? Na hivi leo kuna watu wajisifu mpaka kuna watu wa vijiji vingine wasema, we sicheze na watu fulani, watu fulani wana shere kweli kweli, ni upumbavu kweli kweli, kwa lugha ya Qur'an. Sawa sawa. Sasa umeona lugha kama hii kimimi, siku mwingine akinena huwa radhi atamaradhia kwa waungwana, lakini kinena lugha hii watu hutukua mfumo kwamba kwa mimi utukana. Nitarudia tena, Mtume huyu alipoambiwa Mungu anawaamrisha kutinda ng'ombe, wallahi billahi, ilikuwa ni ashikwe ng'ombe atindwe tu, ingekuwa hakuna balaa. Lakini akasema ala, imekuwa hutufanyia shere, wataka tukutindie ng'ombe? Akajibu, najilinda kwa Mwenyezi Mungu kuwa hakuna kuwa miongoni mwa watu wapumbavu. Karina ya aya, huu pumbavu umekutanishwa na kitu gani kwenye hii aya? Mimi na tafsiri tu, imekutanishwa ukirudi nyuma, jamani, atatakhidhuna huzwa, watufanyia sisi shere. Kala, akasema a'udhu billah, najilinda kwa Mwenyezi Mungu an akuna minal jahilin, kuwa miongoni mwa watu wapumbavu, watu majahili. Najilinda kwa Mungu kuwa miongoni mwa watu wapumbavu kwa kufanya jambo gani? Kwa kufanya shere. Kwa hivyo mtu wa kupenda shere hoyo ni mtu wa kupenda shere hoyo ni hamu ya nena hamu kufunga nenani wale watu wa kwetu wakisikia wasinene mimi peke yangu, anene msipia, wakiamua kuchecha wacheche nasi sote. Mtu wa kufanya shere, kumbe mtu huyo ni mpumbavu. Kwa hivyo vaate shere. A'udhu billahi an akuna minal jahilin, ni Qurani yetu. Haya, wa kathratu sual. Sasa kwenye upumbavu waliofanya, qala innahu yaqulu, yani ma launuha ma hiya, si katika Suratul Baqara, ma hiya ma launuha, masuala rangi yake nini, ng'ombe huyo uko vipi, ni nini? Mimi naambia mutinde ng'ombe, mtindeni tu hu ng'ombe, rangi yake uko vipi? We mwataka masharuti ya ng'ombe tuntakao. Fungua katika Suratul Baqara kama akaja akapambwa masharti magumu, hapachikani ho ng'ombe mpaka rangi. Sasa hapa tambihi, kwa sababu mwanadamu mimi na wewe, Wallahi, kama kuna mtu angalifungua msahafu Suratul Baqara ile, yani inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, ingekuwa uzuri. Hela angalia mara moja, nataka ale masharti yaliyowekwa. Sasa kwa tambihi, kwa kuwa sisi wanadamu, isije hawa waganga wachawi hawa vanga hawa wasije kwa umoja wao wakasema sisi twaweza kutaka ng'ombe na tukanchia masharti ya rangi. Hayo yako katika Qur'ani. Yapi babangu? Mashallah, jazakallahu khair. Sawa. Sasa raha yake nchurudi mwanzo. Wa idh qala Musa liqaumihi, kumbuka aliposema Musa aliposema kuambia watu wake, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, hakika Mwenyezi Mungu Allah anawaamrisha nyinyi kutinda ng'ombe, mtindeni ng'ombe. Nishawaambia ilikuwa shikwe ng'ombe afanyaje? Atindwe. Wakasema qalu atattakhidhuna huzwa, basi watufanyia shere. Qala Musa kajibu, a'udhu billahi an akuna minal jahilin, najilinda kwa Mungu. Kwanza hili kusema tu dua ya kusema najilinda, sisi tunavyofahamu mtu hujilinda na shetani. Kul a'udhu birabbin nas malikin nas, kul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq. Kuna hata a'udhu billahi minal kufri wan nifaqi wal faqri. Ina maana haya mambo mtu anaojikinga nayo ni mambo si mepesi. Na hapa kwenye shere akasema a'udhu billahi an akuna minal jahilin, nishaelezea kwa ufafanuzi. Sasa twende. Qalu, wakasema hawa wenye vichwa vigumu, ud'u lana rabbaka, tuombee sisi kwa Mola wako mlezi. Aambiwa Musa, yubayyin lana, atubainishie sisi, mahia, ng'ombe gani ho kikwetu, ho ng'ombe gani? Na maneno hao mwanadamu huitefutia mwenyewe na akipata hawezi kuyabeba. Mahia, ng'ombe gani ho? Haya, hakuna wasiwasi. Akaambiwa Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, vambie hivi. Qala, akasema innahu yaqulu, hakika yeye anasema Mwenyezi Mungu kuambia, innaha baqaratun la faridhun wala bikrun, huyo ni ng'ombe ambaye hakuzeeka wala sikinda kinda sikijana jana, awanu baina dhalika, uko mustawi, uko msimamo wakati na kati, si mzee wala sikinda. Mungu mwambia Musa, waambie hao, si mimi kikwambia wewe waambie hivyo kwamba kuwa hutaradhilia. Haye vaungwana wauliza ng'ombe gani? Basi waambie si mzee wala sikinda, ni ng'ombe ambaye ni msimamo wakati na kati. Hebu fikiria lugha kama hii, ikiwa waambiwa wewe halikushupuki kuambia jamani, hao tena madharau, kuna kuuliza huko ikiwa wewe. Je, Mungu wa haki? Lakini angalia akavaandama, ajua ya kwamba kiwakamata kwa ujeuri wao hawataweza kutoka, watajuta. Intabi akaambia ni ng'ombe atakika nao waungwana ni ule ambaye si kinda si kijana wala si mzee, msimamo wakati na kati. Haya, chusikize. Allahu akbar. Awanu baina dhalika fafalu ma tu'marun, vambie kana Mungu kumwambia Musa, vambie fanyeni muliloamrishwa. Mwanadamu. Qalu, wakasema udu lana rabbaka, tuombe sisi mola wako mlezi. Swala la pili, yubayin lana, atubainishie sisi ma launuha, rangi yake. Nkana mfano kusema kutuambia kinda si kinda, kijana wala si mzee, hakujatosha, kuna na rangi. Ng'ombe rangi gani? Ave nzee ave nkinda. Huambiwa nani? Huambiwa Mungu. Sasa huyu mwanadamu ambia Mungu, Mungu ni hivyo. Ukituambia sisi na tukiambia na sisi kwa sisi, nini nchwa nchie joto kwa mwanadamu? Si kuangalia ile shughuli ya sawa tu maisha yake akamwendea. Hai, tuende tukatafute. Aliposema mwambie Mungu wako, Tena angalia Sheikh, yani tunaitafsiri ile tuitafsiri hii lugha kimiono yetu, au sio? Wewe hivi sasa pia wewe usikie, hebu mwambie hata kama umesimama na mwenzako mwachengeza kuingia na mwilini, kuingia na kingumi, lakini kwanza kujibizana maneno, haki ya Mungu, wewe kwendi direct kwanza ukitumia lugha, sikiza bwana, mwambie, hebu mwambie au mwenzako shaka asifanye, hebu mwambie, ile kutumia kupitia kumwambia huyu mwenye kuambiwa, bwana, huyu akwambia hivyo bwana, atazidi kupanda more. Kana sasa hao madharau, manake umwambia huyu anaambia hivi, ndivyo si? Kwa hivyo lugha yaonyesha madharau. Ndio wana wa Israeli, Musa mwambie ushataja kinda, asiwe kinda ama asiwe kijana, asiwe nzee, rangi yake. Haya sawa. Mwenyezi Mungu akawaandama akaambia, qala, akasema, innahu yaqulu, hakika yeye Mungu asema. Nani anasema noha? Musa. Yaqulu innaha baqaratun safrau, ng'ombe wa manjano. Hamwataka rangi? Haya tumewapa, twantaka ng'ombe rangi ya manjano. Tena faqi'un launuha, rangi yake imeiva, si manjano ya kubahatisha, manjano ya kisawasawa. Tasurru nadhirina, tena huwafurahisha wenye kumtazama. Anayemtazama ng'ombe atakaye kutindwa antakaye Mungu, vaungwana vantaka ave rangi hiyo. Basi Mungu akamwambia tantaka rangi hiyo, rangi ya manjano iloiva umanjano wake. Ala, hakujatosha, hakuyatosha jamani. Qalu, wakasema, ud'u lana rabbaka, tuombe sisi Mola wako mlezi, yubayyin la, atubainishie sisi. Kwa maana tuombe Mola wako mlezi atubainishie sisi. Sikiza karina maneno. Kwanza walipouliza, waliuliza wataka nini? Wantaka ng'ombe namna yake. Wakaambiwa namna ya ng'ombe si kijana si mzee, fanyeni. Wakauliza swala la pili, sawa, si kijana si mzee, rangi yake. Mungu akamwambia Musa, vambie rangi ya manjano, tena manjano iliyoiva ya kufurahisha wenye kuangalia. Ametajiwa masuala mawili, yani nitaka tuwe pamoja tu ndugu zanguni, twansoma pia hu mwanadamu alivyo, ambao wanadamu sisi. Hayasikiliza hapa, qalu, wakasema, ud'u lana rabbaka, tuombe sisi Mola wako mlezi, yubayyin lana, atubainishie sisi, in mahia, ng'ombe gani huo? Sikiliza hapa, ng'ombe gani huo? Innal baqara tashabaha alaina, nkama kikwechu ng'ombe mvangi wametutatiza. Hamumesema ng'ombe aina gani? Tukawaambia si kijana si nzee. Mukasema rangi gani? Rangi ya manjano iloiva. Likageuza swala kama nkana kusema kama manjano pia manjano wengi sana, lakini umeambiwa faqi'un luha alfaqi'un launuha innal baqara tashabaha alaina, ng'ombe wametuchatiza kama ng'ombe mvangi. Wa inna insha Allahu la muhtadun. Kasema innal baqara tashabaha alaina wa inna insha Allahu la muhtadun. Aisikizeni ng'ombe chuntaka. Qala innahu yaqulu innaha bakara. Sasa ambe wa Musa mwambie ho ng'ombe ambao mpaka sasa mwamuuliza mahia, mwambie bakaratun la dhalulun tuthiru al-ardh, chwantaka ng'ombe ambaye hacheswi na kudhalilishwa kulima ardhi, si ng'ombe ule ambao hufungwa magongo ambaye hulima. Twataka ng'ombe sasa ambaye si huo, la taskil hartha, si ng'ombe ambaye hunywisha mimea. Sawa, la shiyata fiha. Qalu lana jita bilhaqi fadhabahuha waqalu.
Ng'ombe ambaye safi hacheswi, si ng'ombe wa kutumika kulima mashamba wala kumiminia mimia mimea. Twantaka huo. Vitabu vya tafsiri vinasema vakauchia nsako sasa kuntefuta ng'ombe ambaye hatumiki, vakantefuta vakantefuta mpaka walipompata. Bei yake yaambiwa kulichandikwa leso ama kichanga kikwetu, wakaambia jazeni hapo, pesa zikijaa hapo ng'ombe ni huu, mtukueni. Wakantefuta raghama anfihi, wallahi alazim, wa shida sana. Sasa umeona mwanadamu pale aambiwapo jambo akanyuka akalifanya tu, huwa hakuna tatizo. Kana pale idhbahu baqara, walishika hata ng'ombe kama ngoroa iguu duniani iguu akhera kikwechu, ingekuwa mbakara pia na vamentinda. Wanazuoni wa tafsiri wanasema vakakaza masuala kwa uinadi, Mungu akawakazia masharuti. Hoavo wanadamu na mchume wa Mungu na Mungu, wanadamu nao sawa, mwanadamu nao si atakwambia sikiliza bwana, nena tu bwana moja kwa moja, mara hili mara hili mara hivyo, kama hili kama hili. Picha tumeipata kichambo katika Qurani tukufu. Kwa hivyo nini, angalia shughuli yako ya kutafuta maisha yako na ya kumridhisha Mungu wako. Lakini kama mwanadamu alifikishana na Mungu hapa, na akawa mtu ajali hao masuala nkana challenge, ni mjadala huu. Mungu ataka hili, wewe humweka masharti. Sasa nikasema kwa faida, usitukuliwe dalili kwa hawa waganga hawa wanaochuudhi roho zetu usiku. Manake mimi kisema nganga kwa maana yake yote, mimi kisema nganga ni mganga wa ramli wa vioo, kama ni mganga wa ramli wa TV kama iko pia, kama ni mganga wa ramli ya kompyuta, kama ni mganga wa ramli wa mobile, waganga wote. Kizungumza uganga mimi huva sitaki watoke hawa wanga wachuchisa usiku. Usiku kama mipaka tu huchuvundia masili ngodi yetu hutamani kulala, na paka hufukuza kwa kwenda zake, lakini hunyuka usiku kamfanyia paka akaenda kuangalia haya kuambilike neno, ukinchilia mguu naye akawa amesimama sawa sawa, hupichika hayo, mwajua ndio mkateka. Au mara kutokea sauti akwambia tuate, anaambia kuna cha usingizi tena hapo, ndipo hapo utanyuka ndio ukatawadha na usomi Qur'ani usiku, ndio ukatawadha ushike Qur'ani usiku. Maana ni mwajua tulikuwa hatuna stage, huitwa stage ya paka. Ilikuwaje ikawa stage ya paka? Mtajaza nyinyi wenyewe. Mafumu? Sasa faida ambayo tunaitaka, sitaki mganga hapa apenye akasema ukitaka kuja wewe sisi tukufanyie uganga, twaweza kukwambia twataka kuku rangi kadhaa, mbuzi rangi kadhaa, ng'ombe rangi kadhaa. Mambo haya yako katika Qur'ani. Wale waliotakiwa wachinje ng'ombe waliuliza. Mfano wake kwa faida, mfano wake kama venye kuzungua wasitukue dalili ya kufaa wao kutoza watu mapesa kwa ile dalili ya kikundi cha maswahaba kushukia kwenye kijiji wasipokewe, wakadharauliwa. Mfalme wa kijiji kile akaumwa, ima akaumwa na nge ama akaumwa na nyoka, akaumwa na mdudu yoyote wa kutambaa, akasikia dhiki sana, akataka mwenye kumzungua. Sasa akaambiwa wale wageni waloingia, twende tukazungumze na wao. Walipokwenda kuzungumziwa, twataka kuzunguliwa, yani kusomewa Qur'ani ule mtu wetu. Jamaa wakadinda, wakamwambia hatukusomei mpaka utuangalilie kitu chochote.
Wakasikizana kwa kikundi cha mbuzi, avape mbuzi mafumu, wale wakakubali. Mmoja akansomea Suratul Fatiha, ule ushingo kikwetu ushingo ukenda zake, kwa maana akapoa kwa Suratul Fatiha tu. Akapewa kikosi cha mbuzi kwa vile walivyoahidiana. Wakaenda kwa Mtume, kumetokea kadhaa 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 kadhaa, wakatutaka tufanye kadhaa, tukawataka watufanyie kadhaa, kisha tukampigia Suratul Fatiha. Akapo akaambiwa, lipi lililokujulisha kwamba kwa usome Suratul Fatiha? Akajibu ya kujibu. Mtume mwisho aliambia, haya, hiko kikosi cha mbuzi mulopewa zawadi za kuzungua kwa Suratul Fatiha, nipeni na fungu langu. Mtume akapewa fungu lake. Jamaa wakachukua dalili. Ikiwa waenda kuzunguliwa kwa mtu kumewekwa menyu hasa kama kibanda cha kuuza chapati na maharage na matumbo ambao hayakusafika vizuri. Matumbo mstari shilingi 40, chapati ya kukandwa na mwanamume na unga ukiwa mkavu umiminwa maji bila kipimo, changia mijasho yote ya mwanamume hushopokea hapo, unga ufanya nini? Ndizo chapati za vibandani zinazouzwa na wanaume, na wako mashabiki hapa mpaka vange kibandani. Ni hayo kitoweo, ni majasho ya huko. Lakini nitakapo mimi, ukiangalia bango limeandikwa pale ni bei. Astaghfirullah min kulli dhanb. Leo ukienda kwa walimu wa kuzungua utatolewa karatasi tena, karatasi, soma hapa, utasoma Yasin 1 250, lakini kuna na mazungumzo, haweza ikaondolewa 50 hapo ikakaa 200. Ikiwa ni Yasini 3 sasa, itakuwa kila Yasini 100 sasa, Yasini 3. Suratul Waqi'a bei yake, suratu kadhaa. Wakisikia watasema kuwa mmezidi maneno yangu. Sikuzidi maneno yangu, nimeyadhibiti. Kubali urudi nyuma, usifanye Qur'ani nkapu wa riziki zako, ama ukunena nimekunena, mmenena tu kwa jumla, nimetaja mtu sijamtaja mtu. Lakini ikiwa ni mtu wa zunguo la fomu ya kujaza, una private yako, imekuwa siku hizi hakuzunguliki. Wallahi billahi tallahi, ndipo Qur'ani imekosa taathiri. Husomewa mtu ni mgonjwa na ukamuona hapa nafuu, si kwa kuwa limeanguka neno la Mwenyezi Mungu, wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifa, ni kwa kuwa tumeikosesha taathiri, kwa sababu wewe mwenye kusoma hujaathirika kwa hicho. Au hunsomea mtu na jini, uwe husoma na jini akipanda naye akaisoma sura hiyo hiyo, utashopoka kwa mbio. Mbona hii sura nsomao ni kukimbiza jini? Mbona naye husoma hivi hivi? Zuia, si umekwenda kutoa jini we? Zuia jini atoke. Tumefahamiana? Daktari we, daktari shatuvumilie. Msiseme kwamba kwa nasema kwa kubahatisha. Battalion moja ya mchanganyiko wa maaskari ambao twaweza kuita Amisan, hiyo ilitoka, na kulikuweko pia vikosi vilivyotoka kwenye nchi wetu wa Bakarani. Kikosi hiko kikaungana na watu wa kutoka Mishomoroni, watu wa kutoka Ntopanga, watu wa kutoka Bamburi, ikawa battalion kamili ni baada dhuhuri Nyali. Sasa ule alowaita kumuita huko komanda wao alounganisha vikosi tofauti tofauti, aenda kupigwa kisomo kwa sababu ho sio jini wa matezo. Ilitoka na wapa tu hiyo mpicha, msiseme maneno ya kufanisha, ili asikiae katika hao aje anaambie wewe ni mwongo. Wakaenda maskini. Sasa ule mwenye ule jini, ule alikuwa na jini, watu wake Hawakumwambia huyu sajenti wao ya kwamba jini kadhaa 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 kadhaa. Alimwata kwa sababu alikuwa ameshindwa watu wengi, kila endao harudi tena. Jamaa wakaenda, akawa amewaandaa vizuri mpaka akawaambia kwa hata msifanye wasiwasi, mtampigia kisomo, lunch ni hapa hapa nini. Wajua tena waungwana wakisikia lunch ni hapa hapa tena Nyali, sio mchezo. Waweza mpaka kababu ukazichia kwenye kanzu, kaingia kwenye matatu, mara ukasikia mtu usikia vitu nini hivi, kumbe zimevurujika kwenye kanzu. Tuna aibu kweli kweli. Wakenenda akatolewa mgonjwa, sikia vizuri sana. Akitolewa mgonjwa, walipoanza kisomo amekuja kuchemka shekhe. Vachu vamewa na majini tofauti tofauti, ile kuchemka imekuwa naye ameandama kisomo cha kile kikosi. Huu mkubwa huu akapiga jito la kuibia kuangalia upande wa kushoto, hawa wachu wake wamehisi. Akaangalia na kwa kuibia huku kama kusema kuna maneno leo. Akasoma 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 akasoma, mara aliamka shekhe, ni mwanamke. Kuamka alikuja kuruka distance hii, aliruka akagusa, kisha akachua, akichua akakaa kama simba. Rafiki yangu sergeant ndio wa kwanza, hakungoja kufunguliwa geti, twende twende jamaa. Wengine walikuwa nayo hapa hapa Bakarani, na hakika leo akisikia tateka leo, twende mbio. Kukakimbizana kukakimbizana, wali wakachiliwa majirani. Tumefahamiana vizuri sana. Haya, sasa nimetoka kote huko, hiki kitabu msikifanyie shere ikawa nkapu wa biashara, wala sitaki mtu aseme kuna ubaya kuntoza mtu kadhaa. Uko ubaya, ubaya wake si biashara. Kitabu cha Mwenyezi Mungu kina athari, nsomee mtu tu. Watu wakasema mtu akikujalia sawa, kuna na kutoka matatu zataka tikiti, akikupa basi, lakini usimwambie tu aje kusoma Yasini 40 basi shilingi 30,000. Mimi amekuja jamaa familia kwangu pale akasema, wallahi ustadhi, tumechoka, watupa shauri gani? Mumechoka nini? Akasema tumekwenda kwa fulani, akanitaja fulani, namjua. Mafumu, nimemtaja fulani, amechula amechula amechula, ataka kwa siku shilingi 2,000 na ametuambia turudi siku 7. Piga wewe mwenyewe siku 7 kwa shilingi 2,000 mbili jamani. Sasa tumeshindwa na huyu mgonjwa hajaona tofauti, tumekwenda na fulani, tufanye hivi, tumekwenda na fulani. Ustadh kamwambia hao makosa waliofanya hao ni makosa, na haya ndio wakawa watu fikira nyingine, kwa kuwa huu Uislamu ndivyo ulivyo na sio Uislamu ulivyo, lakini ni watu wenyewe walivyo. Wallahi visa ni vingi, lakini ukweli ukithubutu siku zote, ukiuona sasa huu ndio ukweli, utarudi kwenye usawa, kisha ufanye ubaranganya. Tayib, nakumbuka wakati nikisoma Likoni Darul Ulum thamaninat, ilikiwa usiku wa manane. Darul Ulum mwajua ni ile ile, barabara ni ile ile kwenda mpaka ukashuka baharini kule. Basi watu kisikia pengine usiku kama usiku wa saa 9 kikundi watu picha na kupiga piga mangoma wenda. Sasa kulikuwa na mzee mmoja, Mwenyezi Mungu amrehemu, hata kama Sheikh Ali ni ile maskini amezeeka, aweza kukumbuka wala aweza asikumbuke. Yeye ni naibu mudiri wangu wakati huo. Sasa honzen rafiki yake sana, akisoma kwake dirasa idhafia, lakini nchu nzima kuliko, lakini alikuwa apenda sana elimu. Basi siku hiyo akazungumza, wallahi akasema, kwa nini siku zote sisi tutaunyamazia munkari kama huu? Watu huenda kuabudu mashetani kule nini nini nini.
Mimi tajitolea kuwakomesha. Jamaa akamwambia utawakomesha vipi? Akasema mimi najua, kwa sababu akisema ogopa sio ye. Ikatoka ile habari, lengo likakosekana. Basi akaotea ule usiku, maji yamefuma kabisa, jabali ndilo laonekana. Sasa watu hufika mpaka hapo kwenye jabali. Sikia vizuri. Na siku zote mchawi kwa uongo yeye hufanya ndiye mkati wa kuzungumza na jini na mgonjwa, lakini wewe husikii jini anavyozungumza. Yeye hukwambia tu amesema kadhaa, amesema kadhaa, na pengine kukimya hapo pahala eti anayesikia ni yeye. Sasa siku hiyo wagonjwa walikuwa ni wengi, grupu, mchawi ni huo huo mmoja. Sasa akaenda, kumbe hu mzee amechangulia, akaenda akaingia kwenye jabali, maji ametoka kabisa, akajibana pale kimya. Jamaa wakaja wakaimba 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 pale, kisha wakaanza kwenda kufunga mbuzi, kuku wengine washapikwa usiku wa manane huko, akawekwa wekwa akawekwa wekwa, ende kupelekewa kafara. Sasa wagonjwa wakawekwa nyuma, mganga ndiye akachangulia, akaenda akasema kwa majina yao, ya fulani, wale majina sampuli sampuli, na si majina wala si majina kamwe ya majini, ni miundo tu hiyo wameunda kwenye mbinu za kupatia senti. Sasa siku zote mgonjwa hasikii sauti kwenye jabali. Mzee mwanamume wa shani hawataka kuondoa munkar, kimya, jamaa washakuja. Sasa akapiga kelele mganga, ya fulan. Mzee akaitikia labbaik. Labbaik. Ile labbaik, kwa mganga kwanza aligeuka akawaangalia wagonjwa kama kuambia leo kuna maneno labbaik. Akasema pengine ngoja, pengine pengine ni khialati hizi, la ngoja jaribu tena. Ya fulan, akamwambia labbaik. Ah, si mchezo. Sasa akanyamaza, simuite tena mara tatu. Huyu mzee alipoona hajaitwa mara tatu, akamwambia kiongozi wa msafara, na kuomba usonge kidogo ili nikupe maagizo ili nikupe maagizo wagonjwa. Mwanangu, ile sogea nikupe maagizo wagonjwa zake na za kuwazima. Lakini sasa ile bado hajauchia uvio yeye. Wagonjwa aliposogea, songea nikupe ujumbe wa wagonjwa, wagonjwa washapoa, twende na nikina mama. Sasa ile twende na anayewaona ukimbia nayo ukimbia, ile barabara nzima ikawa ishikankuate, munkar ukakatika, hakukupungua tena kwenye jabali hilo. Nimewapa tu kwenye yote na yote tumetokea kwenye haya tulionayo. Turudi tulipotoka. Mungu hapendi kila wakala. Mungu hapendi masuala mengi, akatupeleka kwa wana wa Israeli. Wala Mungu hapendi idhaatul mal. Idhaatul mal, kupoteza mali tu ovyo ovyo. Tayib. Kwa hivyo ashabuna, sikiliza, watu wetu dhuafau ni madhaifu, bisababi alfurqati, kwa sababu wa farakano. Limadha alfurqatu wad-dinu wahid, kwa nini farakano na dini ni moja? Twataka kuona kuweko kwa muito wa muungano na pia kuweko kwa hizi tofauti zilizoko. Fikihi hapo inafanya kazi gani? Walquranu wahidun, na Qurani ni moja. Walqiblatu wahida, na kibla ni kimoja. Limadha alfurqatu, kwa nini farkano? Wal aslu wahidun, na asili ni moja. Sote tumetokamana na udongo na sote tumetokamana na Adam. Wal ummatu wahidatun, na umma ni mmoja. Limadha alfurqatu, kwa nini farkano? Walwatanu yajmauna, na nchi yatukusanya sisi. Hii kusema nchi yatukusanya sisi, nkana mpige mfano, sote ni wa Kenya, Kenya ni nchi yetu kwa mfano.
Au naweza kusema mji wetu umetukusanya, mimi ni mtu wa Faza, kwa nini tufarikane? Na Faza yetu ni moja, na Chundwa yetu ni moja, na Kizingitini yetu ni moja, na miji yote hii sampuli hiyo, yani yamaanisha hivyo. Kwa nini tufarikane? Walbiladu tadhumuna, na hii miji ndiyo iliyotukusanya sisi. Wa maslahatul biladi ghayatuna, hapa tuliguta na maslaha ya miji ndiyo lengo letu. Mtu ikiwa lengo lake maslahi ya mji, hufanya kwa dhati za roho yake arudi maslahi kwa mji, hafanyi maslahi yarudi kwake. Ila matal furqatu, hii furqa mpaka lini? Wa nahnu nudriku ma fiha min dhararin wa fasadin, na sisi twafahamu yanapatikana kwa kufarikana kutokamana na madhara na ufisadi. Aendelea kuuliza, fahal yakhtallu nidhamu lmujtama, je, huanguka nidhamu ya mujtama? Watantashiru lfawda, na fujo kuenea, walistirabatu, na migongano, watatasaddahu arkanu lumma, na kuvundika vundika ngome za umma, watatahaddadu urushuha, na ngome zake na misingi yake ikavundika vundika, watanhaddu hadharatuha, na maendeleo yake pia yakapomoka. Je, hupatikana yote hayo illa bitafarruqi ahliha wa tanazuihi, isipokuwa bitafarruqi, kwa kufarikana watu wake na kuchecha kwao. Wa hal tataatalu masalihu lbilad, je, hupotea maslahi ya miji, wa manafiu libadi, na manufaa ya waja, illa bitafakuki wataassubi, isipokuwa kwa kukachana kachana na kukabila ukabila, lilarai, kukachana kwa sababu ya fikra nyingi, watibai lahwai, na kufuata hawa. Wa hal yatasallatu ladau, je, maadui hutusalitika sisi na maadui, wayatamakkanuna min riqabi nnas, na wakamakinika kuwapiga watu, illa bitadharubi lara, isipokuwa kwa migongano wa hizi fikra, wa tahkimi shahawati wal ahwa, na kuthibitisha matamanio na hawa, wa intishari lahkadi, na kuenea chuki, walhazazat, na utu kukatika, ashakhsia, wanazaati alfardia, na ile mivukucho ya kikabila au ubinafsi. Wa ila mata tafarruq, mpaka lini farkano? Ya ummatal wahda, ewe umma uloshikana, wal ulfa, na umma ulozoeana, wal ikha, na umma ambao ni ndugu. Sasa ni hivi. Qala Sheikhul Islam rahimahullah, Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah asema, wa hadha tafriqu alladhi, na hili farikano ambalo husila min al umma, limepatikana kwa umma, ulamaihi, wasomi wao, wa mashaikhiha, na mashekhe wao, wa kubaraiha, na wakubwa wao, huwa alladhi aujaba tasalluta al-a'dai, ndiyo ilolazimisha kusaliti maadui, alaiha, kuwasaliti huu umma. Wadhalika, na hilo, bitarkihim alamala bitaati llah, kwa kuwata kwao kutenda utiifu wa kumtii Mungu wa rasulihi, na mtume wake. Wasababu lasli, na sababu ya kimisingi, lihuduthi likhtilaf, ya kuzuka hizi tofauti. Wasababu lasli, na sababu ya kimisingi, litanafuri lqulub, nyoyo kutengana, huwa mukhalafatu ma jaa bihi llah wa rasuluhu, ni kukhalifu alichokuja nacho Allah na mtume wake. Qala Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya asema, wa idha tafarraqa alqaumu, qaumu ikifarikana, fasadu, wataharibu, wahalaku, na wataangamia. Wa idha ijtamaa, na wakishikana wakikusanyikana kwenye kilma kimoja, swalahu, watatengeza, wa malaku, na watamiliki mambo. Unaona, maana hata adui husoma mambo yalivyo. Ndipo tukitaka kunywa kitwa hugonga vichwa, hatuwezi kufika kwenye malengo. Na huku waweza kutotewa Ukawa watenda, lakini kwa fikihi ya kuwa watenda utapata maslahi, kumbe watenda wapata maslahi, wewe waumia. Tumefahamiana sana. Haya mambo yatakayasomwe sana, hususan ulimwengu namna unavyoenda, na hususan maadui wa Uislamu. Adui wa Kiislamu aweza akaja akazusha vita hapa nchini kwa makundi mawili, Waislamu kwa Waislamu. Kundi moja akalitotea watetea haki zao kwa hawa, na hawa wamewanyima nyinyi haki zenu, na wakawapa kibiri masali mpaka mkaona una habari. Sisi tukisimama kupambana na kundi hili, japo kuwa ni wenzetu, sisi twapambana nao, twatecha nao kwa ajili ya Mungu, twataka haki. Kumbe kufinika mato huku, nyinyi mwendelea kupigana, pengine huku kuna rasilimali zatoka kwa mikono yao, na kila kukitaka kupatanwa wao hutotea ili vita visisimame, manufaa yao yafanye nini? Lakini bado hatujachia akili, na pengine ikawa vijana hufa, wakawa hufa wao kwa nia ya kuwa hufa wenda peponi, kumbe hufa ni kinga, ni mali ya bebwa. Lakini angalia picha waliowatolea, hakuwatolea kwamba kwa mpicha twataka petroli hapa, mpicha twataka gesi hapa, mpicha twataka biashara ya makaa. Hawakuambia wao, waliwaambia mpicha hii pepo tu, na sisi tukaiona pepo kwa sababu tuitaka. Kumbe vita visisimame, biashara ya manufaa irudi kwa wengine. Safi hapo. Tayeb. Sasa basi, sababu ikiwa ni hizo, Ibn Taymiyyah na maneno hayo aliyosema, mshairi asema hivi: faya qaumi halumma ila aljamii, enyi watu wangu njooni kwenye umoja. Wa fima qad madha kana i'tibaru, na katika yale yaliyopita hutosha kuwa sisi mazingatio. Lakini Muislamu hazingatii mpaka sasa. Kuna kitu nitakisema wazi, wallahu shahidun ala ma aqul. Angalia, kukitokea vita ni Muislamu kwa Muislamu, hudhihiri ushujaa na watu kusonga mbele. Nitarudia tena, kukitokea vita ni Muislamu kwa Muislamu, ni nchi ya Kiislamu kwa Kiislamu, ama ni nchi Waislamu wao kwa wao wanapigana, hudhihiri watu kusonga mbele, kila mmoja ataka kusonga mbele, na ni Muislamu kwa Muislamu. Kukidhihiri vita Muislamu kwa sio kwa Muislamu, udhaifu na unyonge hukoma hapo. Maana ikiwa nkusonga mbele, nkupambana tu, lengo ni dini, watu angaliwe kwa mbali sana. Lakini ushujaa huonyeshana sisi kwa sisi, tena ushujaa huo huonyeshana sisi kwa sisi kwa manufaa ya wengine. Tumeelewana vizuri sana. Intabihu faya qaumi, twamaliza. Enyi watu wangu, halumma ila aljamii, njooni kwenye umoja. Wa fima qad madha kana atibaru, na katika yaliyopita hutosha kuwa mazingatio. Jamani, hatuzingatii sisi hugonganishwa tu tukagongana, alaysa kadhalik? Lakini utakuja kuona kama kesho kutwa siku ya muhadhara wangu pia hii khilafu iliyoko sasa kwa muono gani, ili ubalance kwenye yote. Tayib, alam yukhzi tafarruqu, tafaruku haikuwapa hizaya kuwadhoofisha. Junda Kisra, maaskari wa Kisra, wa ajlau, na wakawasafisha, an madainihi, kuwasafisha kwenye miji yao. Fatwaru, wakaondoka, tafaruki tu. Washaqqa albahru an ashabi Musa, tafaruku haikupasua bahari kuwapasulia watu wa Musa. Wa urifat alfarainatu lkuffaru, na wakajulikana mafirauna makafiri kwa sababu ya tafaruku. Khitama, kumaliza huu ni muhadhara sasa, umoja wa umma ulivyozungumza. Sheikhul Islam atufungia kwa kusema hivi: wal khairu kulla alkhairi, na khairi kila khairi, khairi ya kila jambo la khairi, Ittibai salafi salih, iko katika kufuata wema waliotutangulia. Kheri, kila kheri ni kufuata maswahaba, kwa sababu maswahaba waliyapokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maswahaba ndio walimu wetu, kwa sababu wanafunzi waliotakharaji kwenye madarasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wako vipi? Kufunga muhadhara wetu, wako vipi hawa masahaba? Ni riwaya ya Abdullah ibn Mas'ud. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya kaitaja hiyo katika Alamul Muwaqqi'in, kitabu kikubwa chake cha fiqhi, volume ya 4, ukurasa nimeusahau. Alisemaje? Alisema hivi. Nani? Abdullah ibn Mas'ud. Kuhusu nini? Kumuhusu Mtume. Na nani? Na maswahaba zake. Iweje? Wako vipi maswahaba? Kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha nadhara fi qulubil ibad, Mwenyezi Mungu alitazama kwenye nyoyo za wanadamu. Alipotazama nyoyo za wanadamu akauona moyo wa Mtume Muhammad ndio moyo bora kuliko wanadamu wote, akamchagua kwa risala, akampa utume. Baada ya hapo akaangalia nyoyo za maswahaba baada ya kutazama moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaona nyoyo za maswahaba ndizo nyoyo nzuri bora kuliko nyoyo za watu wengine wote. Akawachagua Mungu kuwa marafiki za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa mawaziri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa watetezi wa dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo marafiki walochaguliwa na Mungu kurafikana na Mtume. Alikubali Mungu hadha maswahaba kuwa marafiki wa Mtume. Hawawezi kuwa na khiana na Mtume, na ni usuhuba uliochaguliwa mbinguni. Jameni, maswahaba si watu wa kuchezewa na kubandikwa na kutukanwa na kukashifiwa. Marafiki za Mtume kwa kuchaguliwa na Mungu, tena kufanywa mawaziri wake na kikosi special cha kumlinda Mtume na kuilinda dini yake. Ndipo ikawa sahaba uko tayari apotee yeye, ajitoe muhanga, atoe kombozi watoto wake kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Likawashtusha mpaka makafiri. Usifanye wasiwasi, tuwafunga muhadhara. Likawashtusha makafiri kwa kuona sijui hawa watu gani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajatokeapo kiongozi hishma anayeheshimiwa, watu wako mato kama masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vita fulani nsizozikumbuka, kilitoka kikosi, maadui wakawaona kikosi cha Waislamu hao, wakawa wako kwenye vijiti vijiti hivi, kwenye jangwa jangwa, kwenye jangwa miti yake ni hii midogo midogo. Sasa twaweza kufaradhisha hivi, makafiri wanaangalia sasa, kumbe ikawa imetoka amri hapa, kateni kateni hiyo miswaki, kila mmoja apate suna kupiga mswaki. Sasa kikosi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kikaushambulia ule mti, ikawa kila mmoja ukate, akikata mswaki akishakusafisha, si lazima atautia mdomoni au chafune chafune kuulainisha, sivyo tufanyavyo hata sisi. Kumbe angalia hekima ya Mungu, makafiri hutazama tu, askari wako ushambulia ule mti, kila mmoja akakata mswaki wake akawa hutupa ale mashambu, kisha kila mmoja uchizea, kila mmoja huchafuna nini. Komanda wa kikosi cha makafiri akamwambia, jamaa, churudini, leo hakupiganiki. Kwa nini afande? Wachu hula miti sampuli ile, wakija kupambana nasi itakuwaje? Kikosi kikigeuka kusipambanwe, ikawa ni ushindi, na ushindi ulipatikana kwa kuhuishwa suna ya Mtume ya kupiga nini? Ya kupiga mswaki. Mshangao hilo moja. Mbili, at-tan'im, asimamishwa askari wa Mtume alompenda kihakika, si kumpenda kubahatisha kwa lengo la kuwatu wampenda Mtume.
Anyongwa, ataka kunyongwa. Abu Sufyan akachangulia kwenye jukwaa, akamwambia, nitakwambia kitu kimoja, waonaje tukuache huru uende ukashikane na jamaa zako na watoto wako, Muhammad tumlete hapa tumchinje badali yako. Subhanallah. Na amefungwa. Akasema bwana, akamwambia, hapa nilipo sitaki Muhammad alipo adungwe na mwiba wa kumdhuru, licha aletwe hapa kuchinjwa. Alipo sitaki mtume adhuriwe na mwiba, eti mimi niondoke hapa aletwe mtume auliwe? Abadan. Sikiza statement ya Abu Sufyan ambaye ni mkubwa sayyid hapo, akasema kwa kusikika na tumerekodiwa kwenye vitabu, akasema ma raaitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Ma raaitu ahadan, sijawahi kumwona yoyote, yuhibbu ahadan, ampenda yoyote, ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada, kama mapenzi ya watu wa Muhammadi kumpenda Muhammad. Acha, ni hao tunaowazungumza ambao ndio walimu wa dini hii, wakombozi walioikomboa dunia. Kwa uchache wao dunia ilitiwa kwenye mkono, akawa mtu hachukuchi, ni khalifa mmoja ulimwengu mzima. Leo sisi wengi hatujaweza kujikomboa kwa lolote. Leo mbwa mtu kutoa sauti kuzungumza kinyume na sahabatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tumalizie Ibn Taymiyyah, wal khairu kullal khairi, khairi kila khairi, fi ittibai salafi salih, iko katika kufuata wema waliotutangulia. Wal ikthari min ma'rifati hadithi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na kukithirisha kujua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watafaquhi bihi, kuwa nafahamu kwa hizo hadithi, kuwa nafahamu kwa mafunzo ya Mtume. Wal-i'tisami bihablillah, na kushikamana na kamba Mwenyezi Mungu, dini ya Mwenyezi Mungu ama kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wa mulazamati ma yad'u ila jamaati wal ulfati, na kujilazimisha chenye kuita kwenye kushikana na kwenye kuzoeana. Wa mujanabati lkhilafi wal furqati, na kuepuka khilafu na kuepuka farakani. Illa an yakuna amran bayina, isipokuwa jambo liwe jambo baini, mtu hatake kulitia yundu, hapo ni lazima haki idhihirishwe. Qad amara Allahu wa rasuluhu, jambo ambalo Mungu ameliamrisha na mtume wake, fihi, kwenye jambo hilo, biamrin, kwa jambo, minal mujanabati, katika kuepukana na hilo jambo. Ikiwa pana amri ya Mungu na mtume, lazima tuepukane. Fa'ala rasi wal ain, kwa kitwa na mato, isiyotumia lugha hiyo. Wataka nikufanyie birras wal ain, hutumika ile kana kuwa niko tayari. Sasa hapa ina maana kama jambo lina amri ya Mungu na mtume, lataka tuepukane, ala ras wal ain. Kama jambo lina amri ya Mungu na mtume, lataka lifanywe, ala ras wal ain. Ndivyo ushikamano ulivyozungumzwa, watakiwa watu kushikamana kwa upande. Lipi lililobaki? Kesho akipenda Mungu, hapa tuna shekhe mzee wetu Abu Hamza sahibu tarbia, tutakaa na sisi pia tustafidi naye. Itakuwa ni kesho Jumatatu. Jumanne muhadhara utakuwa ni wa nani? Abdul Qadir. Jumanne ilikuwa ni Yusuf Abdi. Yusuf Abdi huko mamlaka la Arabia Saudia, ilikuwa ndio siku yake, kwa sababu Yusuf Abdi ni mtu wa faida nyingi sana, kwa sababu naweza kusema Yusuf Abdi ni katika jumla ya wasomi wasemi. Sasa twataka faida yake, yako lonayo yako toka nao, isi hatuwataki hayo, sisi twataka faida zake, na ana faida. Na ukiwa na lako lolote, nenda kwa wijhatu nadhari yake, ujue alivyo, hayuko. Kwa hivyo siku ya Jumanne itakuwa nitaishika mimi mwenyewe, nitamshikia ili twende siku ya Jumanne.
Tofauti ya umma. Sasa nikisema tofauti ya umma ni hizi ikhtilafu za kifikihi zilizoko mpaka kwenye masala yalivyo. Kuna picha gani ya Qur'ani ilozungumza, ili tupate barabara wazi kwenye hayo na ili ujue nsawa kuwa hivi ama si sawa, nsawa nsawa vipi, si sawa ni sawa vipi, yakiwa tufanyeje na matoko barabara gani. Kila kitu kimewekwa wazi, kwa sababu hakukuwa chochote katika dini yetu hii ndio ikawa dini ya kutegemewa. Mungu awajazi kila la khairi kwa kunipa utulivu wa kuwasikiliza haya, lakini kesho tuhudhurie tupate masailu tarbia. Na nafikiri nilimuuliza Abu Hamza, mara hii utatujilia na nini? Akaniandikia, hata meseji yake sijaifuta, akaniandikia hadaful umma, lengo la umma. Itakuwa yaoana na nilozungumza. Huu umma una lengo gani? Na niliwahi kwenye kongamano la kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, mimi nikapewa mada malengo ya Ramadhani na mabadiliko yake. Sasa yeye atakuja na mada malengo ya umma, bila shaka ni maalumati mengi sana. Tukitoka kesho, akipenda Mwenyezi Mungu, Jumanne tutakuja kuangalia haya. Mwenyezi Mungu atubakishe hai na atupe taufiki kupambana na hii saumu, na asitunyime malipo yake inshallah, na atujalie katika jumla watu watakaomaliza saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili tupate mavuno ya mwezi mzima na tupate ile nafasi akujitokeza kumwadhimisha Mwenyezi Mungu kuwa umetubakisha hai mpaka kumaliza Ramadhani. Tena sisi na wazazi wetu na watoto wetu, lisitokee lolote ambalo litakuwa nkero ama itakuwa nsikitiko, lakini ikiwa hakuna budi kwa sababu ya kadhaa ya Mungu na kadari yake, hupicha wakati mwingine mara katika darasa kwa yuko majeneza, sisi tutanyosha mkono tuseme, ikiwa kwa kadari yako Mungu saman wa taa, na tumeridhika, huhukumu ambalo ni baya wala huhukumu kwa kubahatisha. Ikiwa umepitisha huyu twende tukanzike, tutakwenda kumzika, hakujaliwa. Na sisi ambao tuko hai tutapigana mpaka zile siku zetu zikome, na zikikoma zikome kwa hatima njema, zikome kwa amali nzuri. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Samahani. Naam.
Masaili tozo la ruqya
Naam, tozo la ruqya. Alhukmu taduru ma'a al-illa.
hapa kwa mtazamo kuna illa ya kuwa ahlul qarya aba an yudhayifu ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ndipo walipotakiwa
Naam. Nitalirudia swala. Naam.
kutaka kutoza kwa sababu walikataliwa kupokelewa na haya.
Safi.
Kwa hivyo kumepatikana illa hapa.
Na wewe ila yako ni safi. Suala linasema wale waloshukia kwenye kijiji wakalazimisha wapewe mbuzi ili wapate kuzungua, na wakazungua kwa Suratul Fatiha, ilipatikana kitu kinachoitwa al-illatu katika somo la usulul fiqh, na al-illatu ni asababu, na wachuo usuli wanasema al-illatu al-hukmu taduru ma'a al-illati wujudan wa adama, sababu siku zote huzunguka, hukumu huzunguka na sababu kwa kupatikana na kukosekana. Ikipatikana sababu hukumu inatolewa, ikikosekana sababu hukumu inatoweka. Na kule ila sababu waliofanya watoze wapewe ni kwa kuwa hawakupokewa wakadharauliwa. Sasa kuna mahitaji yatakikana, ndio wakasema na sisi hatuwafanyii mpaka mfanye kadhaa. Wewe ukiitwa kwenda kuzungua umenyimwa kitu gani? Pengine kabla hujanyimwa, mwanamke wa shani Nyali atakufungulia friji akupe juisi nono, ile juisi ambao haiku nzito nzito, akakwambia Sheikh, Sheikh, burudisha shingo yako, akwambia hivyo. Na wajua ukiambiwa hivyo huwa umeambiwa na nani na hapa ziko vipi, utakunywa. Na pengine kwamba subiri kidogo, subiri kidogo, hata hata dakika mbili, hata tulete chai, tulete chai.
Mzee wa mihuruma na mzee wa kofia takuwa uketi zuri. Ama tu fanya kazi kisha takunywa chai. Ambia hapana, weche kwanza. Weche kwanza hapa tu ndilo letu. Uwechewe na chai ndipo upache nguvu sasa, upige kisomo, upige kisomo. Ukipacha nusra jini hakukutia mbioni. Haya la, kama atachua mbioni ule wali utaukosa, kama hakuchemka jini ule. Na hatari iliyoko ni moja, hakuna maneno, ni ukweli tu, Ramadhani. Na hatari iliyoko ni moja, ni baada ya kuwa umekurubishwa juice, umepewa na chai, ukafanya zunguo lako kusichemke, ukachandikiwa, ukala na nkao wako, aweza ukamwambia pia hizi zilizobaki pia mimi nitaka kutukua, na wakatukua kwenye mifuko. Tumeingia kwenye matatu, harufu ya biriani ya kihakika. Ah, jamani, biriani hiyo iko wapi? Kumbe ni nzee na ikochi lake tena amekaa tezi kule nyuma kabisa, na mifuko uipekeche kwa miguu hii. Asalal. Niwamalizie kwa kisa tu kidogo. Imi kisa si buni kunini ni mambo matokeo. Vametubwa, hachuna haja kuwaziri, mwanadamu hukosea. Jamaa siku moja pia walikwenda sasa mambo ya kula kinyali nyali, Mungu achusitiri nasi ni hawa washamba. Nkupangwa meza kuanzia kule mpaka kule, ikawa ma hotpot tu tuna vitu tofauti tofauti, ndivyo ilivyo. Tayeb. Mungu achuzoeshe hayo, tuzoee. Mungu achutolee safari za kwenda hija na umra kila wakati. Tukipachale mahoteli makubwa makubwa, hata kama hujui kufanya, tamwandama nyuma afanyavyo humwangalia, akichia mkono hapo na uchie mkono. Si ikawa watu hukusanya vitu tofauti tofauti vizuri, wewe kwenda ukaemeza pahala pamoja mpaka ukashiba, mara kelewa kitamani, hakuna nafasi ya kufanyaje. Ala kulli hal. Sasa kaja wakati ni wakula hapa hapa, hao mambo tokea hapa hapa, kukaanda laini sasa, kanda laini si desturi nyimbo ngwana bwana, si desturi ule mwenye kualika watu hukuuliza tu utakuja na watu wangapi. Kana watu 20 huwa kuna kababu 20, sambusa 20, soseji 20, si hivyo? Sasa kuna waungwana hawajui hao. Sasa wakaweko kwenye laini, akipicha kwenye kababu ameweka 5, ushawanyang'anya watano wengine maskini. Akipicha kwenye sambusa ni 20, abachu 20, ameweka 6. Akipicha kwenye nini ameweka zile excess excess mpaka chembelecho vagunya yonda hauki, na ilikuwa kila pahala upicha na kitu kimoja kimoja tu. Mara kitahamaka watu wamesimama kwenye lolongo na visahani, ni aibu si aibu? Kwenye kababu, kwenye sambusa, na jamaa tayari washaketi kule tena hurusha ili pengine wanatamaa zitakuja na nyingine uende wakaiongeze. Kumbe alomwaga 5 5 6 6, kuna vacho 6 wamekosa nini? Basi wengine wasipache kikweli. Sasa yakaja hayo mazungumzo. Yalipokuja mazungumzo, mimi kawaambia, mwajua habari iliyoko? Hatujua. Mumeaibisha taifa nyinyi. Ah, kwa nini? Kaambia naam, vile mlivyofanya, kulikuwa kuna kamera CCTV ikiangalia, kumbe hatari ya harusi ukialikwa huko, samahani kina mama mlipo, jamaa hata sambusa hutia kwenye mahandbag. Sasa kamera zimewachukua, mukifundika kababu, mukifundika nini, na mukitukua tano tano. Subhanallah, ni aibu. Sasa jamani, jambo kama hulijui, Liangalia fanyaye ajua. Siku moja Sheikh Msallam, Mwenyezi Mungu amrehemu, kila kwenye munasaba hapaka tumchaje sababu twampenda au vipi? Alikuwa mwerevu naye Sheikh, mashallah, akili ilikuwa ikifanya kazi, wala sisemi kwamba kuwa ameumbwa alopewa zawadi za kiakili kama Sheikh. Alikuwa na akili ya kihakika na haikuzeeka akili yake mpaka ameenda mbele za haki. Aliwekwa kwenye uwalishi kwenye nchi fulani na jamaa jamaa. Sasa ikawa kumewekwa vikombe, kumetiwatiwa vitu, yeye hajajua kuwahuliwa vipi ile. Basi ajua ni watu wajuana nini. Basi sasa akashika kikombe chake, lengo lake kipeleka mdomoni ili kupiga chama, na ilikuwa mkuliwa kinamna namna nyingine. Basi sasa ametukua hivi, akikiweka hivi, amekielekeza kwenye chombo. Jamaa mmoja akamwambia, Shekhe, ni vipi? Kana ile kustaajabia, mbona wafanye hivi? Akamwambia, hata nilikuwa mmekinywa huiangalia nini. Akaja kwa kwepa hapo hapo kwamba kwa hapeki kanwani kuno, nilikuwa sioni kwa uzuri, nimeshika hapa iangalia, kumbe ni hii. Akaata sasa mpaka kukaandwa, kisha kukanena. Mwenyezi Mungu atupe furaha duniani na akhera inshallah. Tena tupate furaha ya kuipata Firdaus yenye furaha maa nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin wa hasuna ulaika rafika. Mungu awajaze kila la khairi. Tupambane kesho na Jumanne kwa chakula cha roho. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.